Uweze kuelewa jambo moja, unapoota ndoto zifuatazo kuhusu kuendesha chombo cha usafiri. Unaota ndoto unaendesha baiskeli, unaota ndoto unaendesha pikipiki, unaota ndoto unaendesha gari. Hizi ni ndoto ambazo watu wengi wamekuwa wakiziota na zimekuwa zikitokea na wanashindwa kujua tafsiri ya hiyo ndoto aliyoota. Na wakati mwingine ukiota ndoto unaendesha baiskeli au pikipiki au gari, kwa akili ya kawaida unaweza ukafikiri kwamba kinachozungumzwa kwenye hiyo ndoto ni baiskeli ya kawaida au gari ya kawaida au pikipiki ya kawaida. Leo nataka nikuoneshe hapa tafsiri ya hizi ndoto. Tafsiri ya kwanza, unapoota ndoto unaendesha usafiri, iwe gari, pikipiki au baiskeli, kuna maanisha juu ya mission ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kama ambavyo unaendesha hicho chombo ndivyo ambavyo unatakiwa kuiendesha hiyo mission. Kwa kama uliota ndoto unaendesha chombo na ukapata ajali, maana yake unajaribu kuambiwa kwamba kwenye mission yako mbele yako kuna mpango wa adui wa kukuangusha. Kama mtu mission yake hapa duniani ni kuhubiri Injili, let's say ni mtumishi, ndani yake una huduma, ameweka huduma ndani yako. Ukiota ndoto unaendesha baiskeli, ukiota ndoto unaendesha gari, ukiota ndoto unaendesha pikipiki, maana yake kinachozungumzwa hapo ni juu ya huduma ulionayo. Kwa lile tukio ambalo linatokea wakati unaendesha kile chombo ndilo linakwambia nini kinaendelea kwenye huduma yako. Na maana ya pili, chombo kinaweza kasimama kwa niaba ya jukumu ambalo mtu yuko nalo. Kwa hiyo inaweza kuwa sio mission, ila jukumu fulani uko nalo. Let's say upo ndani ya jukumu la ndoa, uko ndani ya jukumu la kazi, uko ndani ya jukumu la cheo fulani, nafasi fulani, uko kwenye jukumu fulani linalohusu uchumba, linalohusu urafiki, linalohusu mahusiano. Kwa kuota ndoto unaendesha gari, unaendesha baiskeli, unaendesha pikipiki, maana yake unajaribu kusemeshwa juu ya wakati ulionao, aidha katika uchumba, aidha katika ndoa yako, sababu ndoa pia ni jukumu, ndoa pia ni ndani ya majukumu. Kwa unapoota ndoto habari ya chombo unaendesha, inaweza kumaanisha kuendesha ndoa yako au hayo mahusiano ulionayo au hiyo kazi ulionayo. Kwa kama unaota unaendesha chombo na mambo uko spidi sana na hauzuiliwi, maana yake unajaribu kuambiwa kwamba kwenye mission ulionayo au kwenye jukumu ulionalo mambo yako sawa, hakuna vita. Lakini kama utaota ndoto unaendesha chombo na ghafla ukapata ajali, au mwingine unaendesha chombo ghafla ikatokea hitilafu kwenye hicho chombo, maana yake unajaribu kusemeshwa juu ya safari ulionayo, kwamba safari ambayo uko nayo kuna vita, safari ulionayo kuna vita mbele ya adui ameiandaa. Kwa Mungu anakusemesha mapema ili uweze kuomba. Haleluya. Nimeandika hivi vyote kwenye kitabu kinaitwa Kuyatakasa Malango ya Ndoto.